Naitwa Agrey Gondwe Kabambala Shegongologwa. Afadhali kabisa tena, mmeshafika, mmeshaona, haina haja hata kusimulia. Mnaona wenyewe hali halisi ilivyo. Nyinyi ni waandishi, mnaona hali halisi. Hali halisi ni barabara. Barabara ni shida. Barabara ni shida kweli kweli. Si unaona mwenyewe, barabara ni shida kweli kweli.
Shida imeharibika, mnatoa sababu nyinyi.
Simona? Barabara ni mbovu, tunataka tutengeneze barabara iwe nzuri nzuri kidogo, angalau hata gari zinazopita zipite kwa usalama. Mimi mwenyewe naona biashara yangu ni ya miwa hapa, inatakiwa kidogo mambo yawe mazuri, angalau hata ninavyo grade miwa pale, mambo ya kidogo afadhali. Gari zinapita hadi huku pembeni kwa ajili ya kukwepa mashimo kule, matope kule, umeona?
Na matope.
Ikinyesha mvua sasa. Ila kama sio mvua haina shida. Lakini ikinyesha mvua baba, lakini nikwepe matope yale, gari zinakuja hadi huku. Mimi huku biashara yangu ni ya miwa na grade miwa huku, gari zinapita hadi pembeni kabisa.
Ukiachana na changamoto ya barabara hususan kipindi hiki cha masika ambapo unatuambia kwamba matope, mashimo mpaka wanasogea kwenye hifadhi yako ya kazi yako, kuna changamoto ipi nyingine kubwa hapa?
Changamoto nyingine hamna, ni wateja tu. Sikukuu hizi hapa ziko vizuri tu, tunakwenda tu vizuri, maadamu ni hilo tu, sikukuu zinakwenda vizuri tu.
Hivi nikitaka kwenda uwani naenda wapi hapa?
Uwani mbali kabisa kule.
Wapi?
Tena utafikiri mtangazaji tena ndio umenipeleka pale pale sasa. Yaani mkojo kukubana baba, angalia speed ya kwenda kule. Tena kwa sisi wazee kutoka speed kwenda kule ni shida. Choo kiko mbali mno. Kiko mbali baba, choo kiko kule. Manako utoke mbio, yani mbio, sasa si wazee mbio hatuwezi.
Aha.
Unatoka mdogo mdogo unafika kule tayari umesharoana. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Dakika 2 5 hata 5 ili nafika pale. Wewe mwenyewe unaona mtangazaji kule. Utoke pale kwenda kule si dakika 5 zinapita pale.
Kwa mazingira hayo nataka kuniambia kuna watu wanamaliza haja zao karibu na stendi, sio?
Ni mwenyewe nikiwa mmoja hapo. Huwa saa nyingine naona bado niende ninyoka tu moja kwa moja pale au hata niingie hata hapa. Popote ile mbali kuliko hata nikafia kule tayari nimesharoana, inakuwa sio mzuri. Mimi mwenyewe ni mmoja hapo. Maana ukafike kule mbali kule tu. Mimi mwenyewe ni mmoja hapo akwenda nikifika tu kule tayari nimesha hali tayari sio yenyewe. Kwa hiyo naamua pote namba ninyoke tu moja kwa moja hata huko mitaani huko jirani tu hapa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ambindule Makapesi.
Na mimi nasaidia Mungu nikiona nimesaidiwa.
Ni mkazi wa Isanga, ila nifanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali hapa stendi. Biashara ipo vizuri, sema changamoto ya hapa ni stendi tu, maana mvua ikinyesha huwa yani panakuwa kama hapatamani, yani hapatamaniki, yani inakuwa tope sio tope, yani tunashindwa kufanya biashara, ila biashara ipo vizuri tu,
Kwa changamoto ni miundombinu iliyopo stendi, maana ya barabara na mazingira halisi ya stendi.
ni stendi tu. Na stendi ndio. Ndio.
Ukiachana na changamoto hiyo, changamoto ipi nyingine ambayo unaona kwako wewe kama mfanyabiashara ni tatizo, ni kikwazo yani katika kazi zako?
Changamoto nyingine ni kuhusu choo. Choo kipo mbali sana, sababu tunaona watu wengi wakishuka kwenye gari anaulizia choo, basi kukimbia hatua mbili tatu wanakuta haja imeshamtoka tayari. Kutokana stendi ipo mbali, choo ndo kile kule kinachoonekana kule. Hiyo nao ni changamoto katika hili, na tunashukuru serikali nayo imetuletea maturubai hapa kama mjasiriamali, kwa nadhani tumeambiwa na stendi itakuja muda si mrefu.
Kwa majina naitwa Joseph Julius Mtitu, ni mwenyekiti wa stendi ya Airport, stendi ya mabasi yanayoelekea Chunya. Hapa kwetu sisi kibiashara bado hajatengamaa vizuri, mazingira bado hajaboreshwa. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea na mbunge, tumeongea na mkurugenzi kuhusu kurekebisha hii stendi. Wakaja hapa wakapima, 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 wameshaahidi kurekebisha stendi. Nadhani akirekebisha stendi mambo yatakuwa bomba sana, kwa sababu hapa kwa bomba eneo kubwa la kurelax. Ni pazuri sana kibiashara. Nadhani akisharekebisha stendi hata wafanyabiashara machinga wengi watasogea kufanya biashara.
Unasema warekebishe nani eneo la stendi, warekebishe kitu gani?
Hapa cha kurekebisha ni ujenzi, kama kurekebisha, yani kutujengea stendi kuweka katika hali ya sasa. Umeona mwenyewe matope nini? Maana bado hapajajengwa hapa. Tutaka tujengewe tupate mabanda kukaa abiria kupumzika, maana kuna wakati wa vumbi kunakuwa na vumbi la kutosha. Kama sasa hivi masika ndio mvua ipo ya kutosha, mvua tunatuishia mwilini. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea na serikali.
Pengine weke lami pia.
Hiyo tuwekee lami. Yaani tujengee kijumla stendi, sio rekebisha baba, yaani tujengee stendi kwa ujumla hapa.
Na baada ya kuzungumza nao waliahidi labda ni lini wataanza kutekeleza hilo jukumu.
Baada ya kuzungumza nao Walikuja kupima eneo hapa, tuanalizia eneo lile pale, naweza kuweka stendi mitaa ile pale mbele au eneo hili hapa. Umeona bwana, wamejenga, wamekuja kupima majuzi. Hapana, siku kama wiki moja imepita wamekuja kupima. Nadhani wapo kufanya kuandaa harakati za kumwaga kifusi na kwenda kujenga stendi. Ila watamwaga kifusi kwa muda kwanza, afu huko ana set ramani ya kujenga stendi kiujumla.
Okay. Hapa choo kiko wapi?
Choo kama kile pale. Hakiko mbali sana kile pale, kiko jirani, hakiko mbali sana na eneo stendi.
Lakini wapo ambao wanasema kiko mbali kulingana na hali yao ya kiafya.
Hapana, choo ni hakiko mbali sana kwa sababu mtu kama kweli wewe ni mgonjwa, tulikuwa tumeongea na serikali kwamba tunaomba tuchimbie choo kingine jirani, wakadai kwa sababu tuna mpango wa kujenga stendi na tupo kwenye hizo harakati, tukisema tuchimbe choo hapa na pale tutachafua nafasi au tutachafua eneo kwa kifupi. Kwa hiyo tujitahidi, mtu ukijisikia haja uwahi kabisa mahali ya choo na ambapo inapatikana. Sio bwana? Ya choo hakiko mbali. Changamoto kusema choo hakiko mbali. Tuna changamoto hapa mvua na vumbi kwa ujumla. Sababu nadhani wakisha kuja kujenga stendi kwa ujumla, hata choo kitasogezwa, kitakuwa kule mbali sasa, kitakuwa jirani sasa. Kwa sababu tutakuwa tumesha plan kwamba tutajenga hapa stendi ya moja kwa moja tofauti na hii ambayo tulikuwa tumemwaga kifusi kukaa kwa muda.
Tofauti na kuna tofauti na yote ambayo umesema.
Ndio.
Ujumbe wako ni upi katika kuhamasisha pengine katika ujenzi wa stendi?
Sisi tulikuwa tunamwomba mheshimiwa mbunge wetu Tulia na mkurugenzi au hata mheshimiwa rais atusaidie kwa hili, kwa sababu alikuja mwenyewe Rais Magufuli akaangalia hali halisi iliyopo hapo, mheshimiwa akapangalia palivyo. Nadhani yeye mwenyewe ashawapa oda wakurugenzi kwamba tufanyiwe kazi hapa. Nadhani ndio hapo wenyewe harakati. Kwa sababu mara kibao wanakuja wakurugenzi, wanakuja na maengineer wanapima nini. Kwa hiyo wao wenyewe wapo kwenye hizo harakati. Nadhani wapo vizuri. Watafanya hiyo harakati ya kutujengea stendi. Nadhani mwaka unavyoanza ujenzi utakuwa unaendelea kwa ahadi zao walizokuwa wanazitoa.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia pamoja na mkurugenzi, tuliomba maturubai wakatupatia. Mheshimiwa mbunge alimuomba mkurugenzi na mkurugenzi akatupa. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo hapa ni wakati wa mvua. Kwa hili la maturubai tunashukuru wametupatia, lakini tunasubiri kifusi hicho tuahidi kwamba watatuletea ili kuweka sawa kwenye ile eneo la stendi pale. Kwa hiyo tunasubiri, nadhani liko mezani kwao.
Nini kinatokea wakati huu wa masika sasa hivi pale stendi?
Hususan ni tope na maji, kwa sababu lile eneo pale ni la tambarare, kwa hiyo maji yanatuama pale. Kwa hiyo tunasubiri watuletee kifusi watuboreshee pale.
Changamoto nyingine kubwa ambayo mnaiona nyinyi au wewe kama mwenyekiti wa soko?
Changamoto unayoiona ni uchafuzi tu wa mazingira, lakini tunajitahidi pamoja na viongozi wenzangu kupambana, kwa sababu watu ni wachache ambao wanakuja chooni huko, wanaenda sehemu za maficho kule. Kwa hiyo tunajitahidi kulisimamia kwa urafiki kuepusha magonjwa ya mlipuko.
Nikizingatiwa sasa hivi ni masika.
Ukizingatia saizi ni masika, kwa hiyo ule uchafu unaweza ukajichanganya na maji ukasambaa ukaenda sehemu nyinginezo. Kwa hiyo tunalisimamia kwa uangalifu.
Mmetafiti pengine kwa ufupi, kwa nini watu hawataki kuja chooni huko? Wanaenda sehemu za maficho pembezoni na kati choo kipo.
Asilimia kubwa ni ukaidi tu wa watu, kwa sababu choo kipo na vibao tumeelekeza kwamba choo kiko pale, ni ukaidi wengine. Kwa hiyo hilo tunalisimamia si kwa ukali.
Watu wanasema choo kiko mbali, ndio maana pengine wameamua kujisitiri huko. Hili nalo pia likoje?
Ukisema choo kiko mbali sio rahisi, kwa sababu sio umbali mrefu kutoka pale, ni mita kadhaa tu. Choo hakiwezi kuwa jirani, hata nyumbani huwezi kuweka choo kiko jirani, kinatengwa kidogo. Laiti labda watu wangekuwa kuna population kubwa kwamba tuongeze choo kingine, lakini watu wenyewe ni wachache hawa. Na serikali imeweka choo cha milioni 35 hapo. Umenielewa ndugu yangu? Cha gharama kizuri cha kisasa, kiko vizuri. Kwa hiyo itatupa tu hela kila sehemu choo, kila sehemu iweke choo. Itakuwa jambo sio rafiki. Kwa mimi ombi langu kila mtu atie aje chooni.
Pengine mna sheria ambazo mmeziweka ndogo kwa ajili ya kusimamia hilo pindi mtu akikamatwa amejisaidia au ovyo.
Sheria zipo zinafahamika, ni pahala pote. Sheria ni kwamba mtu akivunja, akijisaidia pembeni ni 50,000 faini yake. Na risiti anapewa, anaandikiwa na risiti anapewa.
Mpaka sasa mmekamata wangapi wa namna hiyo?
Mpaka sasa asilimia kubwa tumetoa elimu. Tumewapa elimu kuelimisha watu, tuliwakaribisha. Waliolipa faini kama watu watatu. Nao kwa ukaidi wao, baada ya kuona mtu hataki kupewa elimu ni mkaidi, tunamwajibisha inavyotakiwa. Ila asilimia kubwa tumekuwa watu wa kutoa elimu, kuelimisha.